بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Muharram mwaka 1439, katika darsa ya kitabu An-Nahwu al-Wadih fi Qawaid al-Lugha al-Arabiyya للمرحلة الابتدائية الجزء الثاني، tulifikia الأسماء الخمسة وإعرابها. الأسماء الخمسة وإعرابها، الأمثلة. Moja kwa moja tukaingia katika mifano. Jaa Abu Sa'id, abuka tabibun mahirun, kana abuka rajulan haziman, la'alla alqadima Abu Muhammad. Hiki ni kigawanyo cha kwanza. Qismu thani, wad'ana Aba Sa'id, yujillu an-nasu abaka, la'alla abaka tabibun mahirun, inna Aba Muhammadin rajulun sharifun. القسم الثالث، رضينا عن أبي سعيد، يثق الناس بأبيك، رضي الناس عن أبيك، يشكر الناس لأبي محمد. Hii mifano tumeiona, tuingie katika maelezo ya mifano hii katika albahth. Qala kalimatu ab fi jami'i al-amthilati al-mutaqaddima ismun. Hii kalima abun katika mifano yote tulotangulia kuyataja ni jina, ism. وهي مضافة في كل مثال إلى كلمة أخرى غير الياء التي تدل على المتكلم. Na hapa hili jina la abun ukiliangalia limeegemezwa katika mifano yote haya katika kile ambacho imeegemezwa kwake isipokuwa ya ambayo ni alama ya mutakallim. Kalimatu abun fi jamii al-amthilati al-mutaqaddima ismun. Kalima ya abun katika mifano yote yaliyotangulia ni ismu. Wa hiya mudhafatun fi kulli mithalin ila kalimatin ukhra. Na ukitizama utakuta kuwa ni mudhafa, imeegemezwa katika kalima nyingine kama Abu Sa'id, abuka, Abu Muhammadin, غير الياء التي تدل على المتكلم, ambao sio ya inaonyesha yule mzungumzaji kama abi. Hiyo ni tofauti. Hapa tuzungumzia kama Abu Sa'id, abuka, Abu Muhammadin wa hakadha. وإذا تأملتها في جميع تراكيب القسم الأول وجدتها مرفوعة. Na lau kama utataamali katika kigawanyo cha kwanza katika hizi sentensi utakuta kuwa ni marfua, kama jaa Abu Sa'id. Sisi tunajua kuwa jaa ni fi'l madhi, na abu itakuwa nini? Ni fa'il, sio? Abu itakuwa ni fa'il, na fa'il siku zote huwa nini? Ni marfu', sawa. Kwa hiyo utaona zote ni marfu'a katika mfano wa kwanza, li'annaha fi at-tarkib al-awwal fa'ilun wa fi ath-thani mubtada, abuka imeanza mwanzo ni mubtada, wa fi ath-thalith ismu kana, kana abuka, ile abu itakuwa ni ismu kana. Wa fi ar-rabi' khabaru la'alla, la'alla al-qadima Abu Muhammadin khabaru la'alla. Wa idha ta'ammaltaha fi al-qism, ana yapitia haraka kwa sababu najua yote yafahamika. Kama haya ninayoyazungumza huyafahamu, basi rudi kule nyuma, kuna mambo mengi umeyawacha hujayaelewa. Ndio maana napita juu juu, kwa sababu haya najua yote, nafahamika nazungumza nini.
وإذا تأملتها في القسم الثاني وجدتها منصوبة في جميع تراكيبه. Ukija kwenye قسم الثاني، ودعنا أبا سعيد يجل الناس أباك، mpaka mwisho hii mifano minne, utakuta katika tarakib zote hizi za sentensi ni mansuba. Kwa nini? Liannaha maf'ulun bihi fi tarkibaini au fi tarkibaini alawwalain. Katika sentensi ya kwanza na ya pili, wada'na aba sa'id yujillu an-nasu abaka, imeangukia kwa nini? Ni maf'ulun bihi. Wasmu la'alla wa inna fi tarkibaini al-akhirain. La'alla abaka, aba itakuwa ni ismu la'alla, inna aba Muhammadin, aba itakuwa ni ismu madha? Ismu inna. Na siku zote ikija ismu la'alla na ismu inna huwa nini? Ni mansub. Na hili nafikiri liko wazi. وإذا تأملتها في القسم الثالث وجدتها مجرورة في جميع التراكيب. لماذا؟ لأنها مسبوقة بحرف من حروف الجر في كل مثال. رضينا عن أبي سعيد يثق الناس بأبيك، mpaka mwisho utakuta kuwa imetanguliwa na nini? Na harfu jar, kwa hiyo itakuwa ni majrur. Fama hiya idhan alamatu ar-raf'i wan-nasbi wal-jarri fiha? Sasa swali hapa laja, ikiwa tumeona ile ni marfuu na pili ni mansub na ya tatu ni majrur, je, alama ya raf'a nini na alama ya nasb ni ipi na alama ya jar ni ipi? Idha taamalna alkalimata ab, tukilizingatia hili kalima au hili neno la ab fi amthilati alqism alawwali haythu hiya marfu'a, wajadna alwawa tulazimuha fi jami'i tarakib. Tutizame hii mifano ya kwanza ambao hili neno la ab ni marfua, tutalipata kuwa wao imelazimiana katika sentensi zote hizi zilizojengewa hapa, wao imelazimiana. Jaa Abu Sa'id, abuka tabibun mahirun, kana abuka la'alla alqadimu Abu Muhammad. Tuona ile wao imepatikana katika mifano yote hapa ikiwa ni marfua. Mmeiona vizuri? وإذا تأملنا في أمثلة القسم الثاني حيث هي منصوبة, na tukitaamali katika mifano ya kigawanyo cha pili hapa wakati ni mansuba, wajadna al-alifa tulazimuha aidan fi jami'i tarakib, tuona yalazimiana na alif sasa katika mifano yote na sentensi zote zilizokuja hapa. Wadda'na aba sa'id yujillu an-nasu abaka la'alla abaka inna aba Muhammadin. Nafikiri hili liko wazi. وإذا تأملنا في أمثلة القسم الثالث حيث هي مجرورة, na tukitaamali katika kigawanyo cha tatu ambapo huwa ni majrura, wajadna alyaa tulazimuha aidan fi jami'i tarakib, tupata kumbe hapa ya katika sentensi zote zilizokuja hapa imekuwa yaonekana. Kwa mfano, radhina an abi Sa'id yathiqu an-nasu bi abika, radhiya an-nasu an abika, yashkuru an-nasu li abi. Ona hiyo ya ipo kila mahali ikiwa ni majrur. Hadha wa hunaka arba'atun. Qala wa idhan la budda an takuna alwaw hiya alamatu raf'iha wal alif hiya alamatu nasbiha wal ya hiya alamatu jarriha. Lazima itakuwa ni hivyo, kuwa wao ni alama ya rafa badala ya nini? Ya dhamma, na alif ni alama ya nasb badala ya nini? Ya fatha, na ya ni alama ya jar badala ya nini? Ya kasra. Meiona nafikiri wazi. Hadha wa hunaka arba'atu asma ukhra حكمها حكم هذه الكلمة في إعرابها بالواو والألف والياء رفعا ونصبا وجرا. Kuna maneno mengine manne au majina mengine manne ambayo hukumu yake ni hukumu ya hii kalima ya hapa ya abu.
Katika i'rab yake bilwaw wal alif wal ya, ikiwa ni marfu' yaja waw, ikiwa ni mansub yaja alif, ikiwa ni majrur yaja ya. Wa hiya akhun wa hamun wa fu wa dhu, بشرط أن يكون كل منها مضافا لغير ياء المتكلم، كما tulivyotaja mwanzo, kwa sharti iwe kila mojawapo ni mudhaf lakini si kwa ya almutakallim, sababu ikija ya almutakallim itakuwa ni tofauti. Fataqulu hadha akhuka wa raaitu akhaka wa raditu an akhika wa hakadha, wa tusamma hadhihi bil asma'i al-khamsa. Yatajulikana kama jina haya julikana kama al-asma al-khamsa. Al-qawaid. Al-asma al-khamsatu hiya abun wa akhun wa hamun wa fu wa dhu. Haya ndio majina matano. Al-asma al-khamsa: abun, akhun, hamun, fu wa dhu. Al-asma al-khamsa turfa'u bil-wawi wa tunsabu bil-alif wa tujarru bil-ya. ويشترط في إعرابها هذا الإعراب أن تكون مضافة لغير ياء المتكلم. Hili sharti ni muhimu sana lieleweke. Isije ukamwona mtu asema raaitu akhi, sasa hii mbona ni hivi bwana, ilikuwa yafaa iwe raaitu akhai. Ile kwa sababu kuna ya almutakallim pale, i'rab yake itakuwa ni tofauti. Sawa, i'rab yake tofauti mpaka iwe imenasibishwa kwa kisichokuwa ya almutakallim. Hili ni sharti muhimu lifahamike. Tuchukue namudhaja ya i'rab ili tuelewe haya tuliyosoma. Hadara akhu Ali. Hadara ni fi'lu madhi mabni ala madha? Ala al-fath. Akhu ni fa'il marfu'un bil waw li'annahu min al-asma'i al-khamsa wa huwa mudhaf. Nakumbukeni tumetangulia kutaja jana mudhaf na mudhafun ilayhi. Ali itakuwa ni mudhafun ilayhi majrurun bil kasrati. Asbaha Muhammadun dha malin dha yasarin. Asbaha Muhammadun dha yasar. Asbaha ni fi'lun madin mabni ala madha? Ala al-fath. Muhammadun ni ismu asbaha marfu'un بالضمة، وذا خبر أصبح hii ni marfu'un bidhamma kwa kuwa ni ism. Sasa kuna khabar ya asbaha, na asbaha afanya kazi ya nini? Kana ni katika kana wa akhawatuha. Khabaru asbaha mansubun bil alif, limadha? لأنه من الأسماء الخمسة وهو مضاف. يسار تكون مضاف إليه مجرور بالكسرة. ذا يسار. عندك يا أبا مصعب. أبو فريد رجل فاضل. نعم، اعرف. أبو مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة. لماذا؟ لأنه من الأسماء الخمسة. فريد وهو مضاف. نعم، فريد مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة. تنبيل رجل خبر المبتدا مرفوع لها وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. نعم. فاضل نعت مرفوع وعلامة رفعه الضمة. بارك الله فيك. أبا عبد الرحمن أيا كان. ليت أخا صالح مقبل. ليت أخا صالح مقبل. نعم، ليت حرف تمني. طيب، أخا
اسم ليت
اسم ليت منصوب وعلامة نصبه الألف. نعم، لأنه
لأنه جمع مذكر.
لا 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 لا، خافوا الله، جمع مذكر سالم منصوب بالألف.
Umesema mansub bil alif, yani mansub ala nasb al alif. لأنه ماذا درسنا اليوم الآن؟
له من أسماء.
من الأسماء الخمسة. بارك الله فيك. نعم.
صالح.
صالح، صالح،
صالح.
صالح،
صالح.
صالح. Kwa sababu hapa hujamaliza wewe. Akha wa huwa madha?
أخا.
Mudaf. Aha.
صالح.
Salihin.
ليس.
Kuna khabaru laita hapa, kuna khabaru laita.
صالح.
Ushasema akha ni mudaf.
صالح مضاف.
Mudaf ilayhi majrur. Aha.
مقبل.
Wa alamatu jarrihi alkasra. Ha. Muqbil. Sikwambii mimi, sio soma, soma ya nini nahwu? Nahwu umesoma ili ujue hizo haraka hizo ambazo zikuandikwa hapo. Laita akha salihin muqbil. Maliza.
مقبل.
Maliza, nataka kusikia huko mwisho, sifanye mjanja. Sakin taslama.
مقبل.
Muqbilun kwa nini? Aba Abdurrahman, mimi naogopa wewe katika wale ambao ushaanza kuiona lo, hii bwana ngumu hii, usiwe hivyo. Umesoma laita. Sio? Laita ni katika akhawat kana, sio? Nini kazi ya kana?
أنا جلس.
Ismu kana ya nini kawaida? Asema laita ni katika akhawat kana, yasema hivi. Sawa? Ni kweli? Ni kweli maneno hayo. Ismu inna, ismu inna. Min akhawati inna, sawa sawa. Min akhawati inna. Inna wa anna walakinna wa kaanna wa laita wa la'alla. طيب, wewe rudi kwenye inna, kazi yake inna nini? Shika aya tu, inna Allaha ghafurun. Inna Allaha ghafurun. Kwa inna kazi yake nini? Vipi yani? Kuna mambo mawili hapa yafanyika. Inna Allaha ghafurun. Naam. Msaidie Abu Hudhaifa.
وترفع الخبر.
Inna asema yansibu al-mubtada wa yarfa'u al-khabar. Yansibu al-mubtada itageuka sasa itakuwa nini? Ismu inna. Na khabar itakuwa ni khabaru inna, bali kuwa ni khabar tangu mwanzo hivi hivi. Kwa hivyo ismu inna yawa ni mansub na khabari yake wa nini? Marfu. Ndio hiyo hiyo laita yafanye kazi hiyo hiyo. Sasa hapo umesema vizuri laita sawa harf tamanni. Akha ukasema ni ismu laita mpaka mwisho. Salihin ukasema ni mudhafun ilayhi. Tuko pamoja? Muqbil itakuwa nini?
خبر.
Khabaru nini? Khabaru laita itakuwa vipi sasa? Utaisoma ni muqbilin ama muqbilan ama muqbilun? Muqbilun itakuwa ni khabaru laita marfu'un, sio? Wa alamat raf'ihi adhamma. Zaidi fanya mazoezi kwenye nini? Kwenye i'rab. Si kuwa eti hujui, haya yote wayajua, ushayapitia, wala si mageni. Hasan, malizia sentensi ya mwisho. Yuhibbu an-nas kulla dhi muru'atin. Yuhibbu an-nas kulla dhi muru'atin. Yuhibbu fi'l mudari' marfu' maliza wa alamat raf'ihi الضمة. الناس on الناس سيو. مضاف إليه. يحب الناس سيو مضاف إليه. مضاف إليه نيفي ndio مضاف sasa. Hii ni مضاف إليه. مضاف iko wapi? Si ushasema ni fi'l, si ndio? Sasa hiyo الناس. الناس nasu nini? Fa'il mutakulikuwa utakuletea ajaib.
Yani tati bima lam yati bihi alawwalun. Sallallahu alafia. Ha, الناس ni fa'il marfu' ala رفع الدhamma. Twende mbele. Kula wakati haya mambo kama kusukuma mlevi. Abu Hudhaifa, kula maf'ulun bihi mansub ala nasbi الفتحة. عبد الرحيم ذي كل ذي مضاف إليه مجرور وعلامة جر الياء لأنه من الأسماء الخمسة. مروءة ذي مروءة hiyo hiyo mudhafu ilayhi bado ni mudhaf tena. Ukishamaliza sema mudhafu ilayhi wasema wa huwa mudhaf, kisha uenda mbele wasema nini? Mudhafu ilayhi majrur alamat jarrihi alkasra. Hii mara moja tu, mara moja, kama wasema ndugu zetu wale, kama kusukuma mlevi, mara moja tu unasukuma unakwenda mbele. Vitu vya kawaida kawaida, usipoteze muda. Wataka kuona haraka kuiribu. Hebu Aba Mus'ab ni kujaribu, ni kuone kama una haraka katika kuiribu. Swali lako la mwisho. Jaa Abu Sa'id. Jaa fi'l madhi mabni ala al-fath. Abu fa'il marfu' wa 'alamat raf'i al-waw niyabatan 'an ad-dhamma li'annahu min al-asma' al-khamsa. Abu wa huwa mudaf, sio? Sa'id مضاف إليه مجرور عن جره الكسرة الظاهرة على آخره. نكوبه أبا الحسن. ودعنا أبا سعيد وهركا ركا. ودعنا فعل وفاعل، كنا mbele. ودعنا فعل وفاعل. أبا مفعول به منصوب على نصبه الألف نيابة عن، لماذا؟ لأن من أسماء الخمسة. أبا مضاف، سيو سعيد مضاف إليه مجرور. هكذا يا جماعة. Kuna kipi kigumu hapa Aba Abdurrahman? Nikupe moja kali. Yujillu nnasu abaka. Yujillu.
فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة.
طيب nenda mbele. Nasu
الناس فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة.
aba
أباك مفعول به منصوب.
asi abaka aba
أبا مفعول به منصوب
aha
الألف.
ha li'annahu kisha aba mudaf na kaf mudaf ilayhi. Tosha, usiingie katika dhamir muttasil, dhamir muttasil mabni ala al-fath, mabni ala al-fath mahal الجر مضاف إليه، وهكذا. الله يبارك فيكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.